Unaweza ukafanya simu yako ikawa inatunza chaji muda mrefu. Cha kwanza kabisa, nenda katika upande wa setting, fungua simu yako uende kwenye upande wa setting. Ukishafika upande wa setting, nenda katika sehemu ambayo imeandikwa battery. Ukishafika sehemu ambayo imeandikwa battery, nenda pale kuandikwa battery usage. Ukishaingia hapo, utaangalia ni application gani ambayo inatumia chaji muda mrefu na inakula, yaani nikasema ni application gani ambayo inatumia chaji muda mrefu ama inatumia chaji mara nyingi sana. Ukiangalia hapa Facebook yenyewe imeshatumia asilimia 21 ndani ya lisali moja na dakika 40. Unaangalia chini kuna Chrome ama browser ya Chrome, unaangalia kwa unaangalia ni application gani ambayo kwako inakunywa band inatumia betri sana. Kwa hiyo hapa ni kama ka chart ambako kanaonyesha the way betri lako linavyotumiwa, si ndio? Sasa zote hizi ni application kama unavyozidi kuziona, si umenielekeza ama umenielewa? Kwa hiyo wewe ambacho utakuwa ukifanya ni kwamba una uwezo wa kuzuia baadhi ya application zisitumie betri lako. Mfano, unaweza ukawa hujawasha huko hauitumii simu, lakini vitu vinafanya kazi. Hivyo tunaita background nini? Tunaita hapo. Ukiangalia hapa kwenye sehemu pameandikwa battery usage, ukiangalia hapa tumeweka chini katika optimize it. Kwa hakikisha unaziseti hapa, si ndio? Ukigusa hiyo application moja na iseti hapa. Kwa hiyo itakusaidia ku optimize base, yani zile based in your usage, ni kama kwamba ni kwa maana kwamba endapo utakuwa hauitumii application hiyo, basi isiwe ina run background. Sisi tumeelewana? Hiyo ndio njia ya kwanza. Kwa kila application yako make sure unaifanyia hivyo, unaiweka hapa kwenye, usiweke juu, weka katikati. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukijue. Kitu kingine cha pili ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba katika simu yako huwa kuna kitu kinaitwa battery saver. Ukigusa battery saver, make sure battery saver yako inakuwa on. Battery saver inasaidia sana endapo simu yako ikiwa inatumia chaji muda mrefu. Kwa hiyo wewe utaseti battery saver, utaiwasha on. Ukishawasha on, ina maana kwamba muda wote simu yako inakuwa inatumia battery saver. Ila ukiwa umeconnect chaji, ina chaji pasina battery saver. Hicho ni kitu cha kwanza. Battery saver ni kama hivi, utaiweka on ikiwa hapa. Kwa hiyo mimi hapa siwezi kuweka kwa sababu gani? Niko na charge, ni maana imejidisconnect automatically. Kwa hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, kuna kitu kinaitwa adaptive and preference. Hii tumeshaelewana. Kwa hiyo make sure hivi vyote unaviwasha. Kwa watumiaji wa Google Pixel, hakikisha unawasha hiki kitu, kwani kinasaidia sana katika upande wa simu zenu ambazo zinatumia chaji muda mrefu. Baada ya hapo, rudi kabisa sehemu ambayo inaitwa app ama apps. Njia nyingine ni kuweza kuzuia ama ku reduce zile.